Majira na nyakati za maisha. Nisikilize kwa makini. Baada ya Mungu kumuumba mwanadamu katika kitabu cha Mwanzo sura ya kwanza mstari wa 26, akampa katawale. Umekuja duniani kwa ajili ya kutawala. Ukilima shamba, Mungu anabariki, linazaa. Ukienda kufanya biashara, Mungu anabariki, inaleta matunda. Ukifanya lolote lililo jema, unaweza kufanikiwa. Wewe ni mbegu. Kitabu cha Mwanzo sura ya 8 mstari wa 22, nisikilize kwa makini. Mungu akaumba kitu kinaitwa majira. Majira, nisikilize kwa makini. Dunia hii inaongozwa na majira 8. Yako majira 8 ya maisha, huwezi kuyabadilisha. Kitabu cha Mwanzo sura ya 8 mstari wa 22 anasema, kadri nchi idumupo, kadri nchi idumupo, majira yafuatayo yatakuwepo katika dunia. Majira ya kwanza, kitabu cha Mwanzo sura ya 8 mstari wa 22, wakati wa kupanda na kuvuna. Kuna majira yanaitwa ya kupanda na kuvuna. Ngoja nikwambie, usitegemee kuvuna bila kufanya nini? Kupanda. Napokuja kanisani, njoo naombea wote wanaotaka magari, wanaotaka manyumba, njoo njoo katika jina la Yesu, pokea nyumba. Ni utapeli. Ulipanda wapi hiyo nyumba? Ulipanda wapi hilo gari? No way. Ni siasa, tunaingiza uongo kanisani. Naomba nikwambie, kuna wakati itabidi upande, kuna wakati utakuwa unavuna. Mtoto wa shule leo, ndio maana nakataza watu wanaokataa kwenda shule, anapanda mbegu ya elimu, anategemea baada ya kumaliza elimu Mungu atampa neema, kama atakosa kazi atafanya biashara. Mtu ambaye hana elimu akifanya biashara ni tofauti na mtu mwenye elimu kama akijijua. Kwa elimu yako Mungu anakupeleka, unaenda darasani asubuhi saa 12, hujanywa hata chai, unaenda darasani, hata maji ya kuoga alikuwa hakuna, hujachota, unaenda darasani, unanuka na bado unaingia darasani, unasikiliza mwalimu, kuna baridi, unatoka nje, unarudi nyumbani, hakuna chakula, unapanda. Usiogope, maadamu unapumua, maadamu unavuta hewa, maadamu unapumua, usiogope, itapita. Ni majira tu, majira ya kupanda. Kwa hiyo unapofika umemaliza shule sasa, umepata neema ya kwenda sekondari, kwenda chuo kikuu, ni kwamba Mungu anataka sasa ufike hatua ya kwanza kwenda kuvuna. Unaweza kupata kazi, unaweza kuanza biashara, inaweza kutokea neema nyingine. Ni wakati wa mavuno. Unapopata mshahara maanake unavuna. Unapofanya biashara ukapata faida maanake unavuna. Kwa Mungu ameweka majira mawili, majira ya kupanda na ndio maana tunakwambia katika kanisani pia, Biblia katika kitabu cha Wakorintho wa pili sura ya 9 mstari wa 6 mpaka wa 8 anasema kwamba anayepanda kidogo hata kanisani atavuna kidogo. Ndio maana unapopata chochote mwambie Mungu, hiki kidogo nakipanda kwa ajili ya kuongezea. Mshirikishe Mungu katika mambo yako. Hakuna mtu anahitaji hiyo sadaka, ila unafanya kwa imani ili Mungu afanye ulinzi kwenye mambo yako. Mkulima leo anaenda kupanda, anajua atavuna. Lakini kuna watu kanisani leo wanadanganyana, njoo utavuna mahindi magunia 100 huku hujalima. Wewe, huo ni wizi, ni utapeli wa mchana kweupe. Natamani ujue kwamba Mungu ameumba kupanda na usitegemee kuvuna ambapo hujapanda, utakuwa mwizi. Kwa hiyo kuna wakati kuna mtu anavuna, kuna wakati mtu anafanya nini? Unapopanda vumilia, unapovuna shangilia. Kuna watu humu bado wanapanda, sijui katika msimu gani, tunaita msimu au majira. Kitabu cha Mwanzo sura ya 8 mstari wa 22 inaendelea mbele, anasema kupanda na kuvuna. Anasema kuhusu baridi na joto. Hii dunia kutakuwa na baridi na joto kila siku, haibadiliki hiyo.
Lazima ujue kama sasa hivi ni wakati wa baridi, jua joto linakuja. Kama ni wakati wa joto, jua baridi inafanya nini? Havibadiliki. Mwanzo 8:22 anaendelea. Anasema wakati wa usiku na wakati wa mchana, wakati wa mvua na wakati wa ukame. Majira hayo hayabadiliki. Kuna majira jumla 8 katika maisha ya mwanadamu, hayabadiliki. Ngoja nikwambie, haijalishi leo utafanya nini. Nikasema usiku, jamani njoo tuombe, kusiwe na usiku leo, itatokea. Bwana Yesu asifiwe. Unajua mimi ni mtume, mimi ni nabii, mimi mtumishi wa Mungu, nataka kusokea usiku. Niambie mtume hata mmoja alifanya jambo la kijinga kama hilo. Twende tukaombe, njoo tukeshe, hakuna usiku leo. Imeshatokea? Hakuna anaweza kubadilisha majira. Mungu alishaamuru, lazima usiku utakuwepo, lazima mchana utakuwepo. Ukisema asubuhi umeamka unasikia eti umechoka, Mungu fanye kidogo usiku uendelee. Inatokea hivyo? Unaweza kuomba maombi kama hayo? Hakuna. Mchana utakuja, usiku utakuja, kila siku katika maisha yako yote. Nimekwambia kuna majira mangapi? Misimu mingapi ya maisha? 8. Kupanda na kufanya nini? Na kuvuna. Ukiona unaanza kunywa, kula, kuvuna, ujue kuna kupanda mbele. Baridi, joto, hari, masika, usiku, mchana, havitakoma. Ndio kitabu cha Mwanzo sura 8 mstari wa 22. Sikiza kwa makini. Nimeongea kuhusu majira. Nisikize kwa makini, au misimu ya maisha. Hiyo ipo siku zote, haibadiliki. Ukiona unacheka leo, jua kuna kulia. Ukiona una hela leo, jua kuna kuishiwa. Ukiona una afya njema leo, jua utakuwa hauna afya siku moja. Uwe tayari tu. Huwa havibadiliki hivyo. Kwa kila mwanadamu maisha yako ndio yamejengwa hivyo. Sasa nimeongea kuhusu majira au inaitwa msimu. Nimekwambia somo hili napenda ulisikie kwa makini. Msimu au majira. Naomba niongee sasa kuhusu nyakati. Niongee sasa kuhusu nyakati. Kitabu cha Mhubiri sura ya 3 mstari wa 1 mpaka wa 8 inaelezea kuhusu nyakati. Nyakati manake nini? Nyakati manake ni muda wa tukio fulani kutokea. Kwa majira yapo, lakini kuna nyakati tofauti ndani ya majira. Leo tumekuja kanisani saa ngapi? Saa 3. Tunategemea kumaliza saa ngapi? Saa 5:30. Huo ni wakati. Lakini ni majira ya mchana. Ni majira ya joto. Ni majira ya kupanda kwa sababu unasikiliza neno la Mungu. Lakini wakati ni wakati wa ibada. Sasa sikiliza kwa makini. Kuna watu hapa ni wana michezo. Kuna miaka ya kwanza unapoanza kujifunza michezo, ukichelewa mwaka wa kwanza mpaka wa 3, huwezi kuwa mwanamichezo bora. Sawa. Kama huwezi kufanya mazoezi ya nguvu unapoanza kujifunza mpira miaka 3 ya kwanza, huwezi kufanya cha maana. Ule wakati ukishapita pap, aurudi. Siku hizi tunajua kuna treni, wale wanaenda kwenye treni. Unaweza kuwa kwenye gari unashangaa muda wa treni umeshafika saa 8. Ile kule inaondoka. Bwana Yesu asifiwe. Huwa inamsubiri mtu. Au ndege. Umechelewa airport, ndege hiyo inapaa. Haisubiri mtu njiani, imeondoka hiyo. Maisha ndivyo yalivyo. Ukiupoteza muda wako, ukiupoteza wakati, haurudi. Ndio imetoka hiyo. Inabidi uanze upya. Sasa mtu angalie nyakati mbalimbali. Kitabu cha Mhubiri sura ya 8 ule mstari wa kwanza mpaka ule mstari wa 8. Mhubiri sura ya 3 mstari wa kwanza mpaka. Sikiliza kwa makini. Anasema kwa kila jambo kuna majira yake, kuna majira. Majira nimesema hapo mangapi? 8. Kumbuka vizuri. Wewe ni mwanafunzi sasa. Nataka ujifunze hili somo vizuri. Anasema na wakati kwa kila kusudi chini ya mbingu. Kuna wakati. Ngoja nikwambie kitu labda kabla sijasoma.
Muulize binti, mabinti wengi wakifika miaka 20 wanang'aa, vijana mbalimbali wanakwenda, tunataka kukuoa, mimi sitaki, una hela, maskini wewe, unifai. Haya, tunamwangalia miaka 25 anatamba perfume za nguvu, miaka 30, miaka 40, mchungaji, sioni hata mchumba sasa, niombee. Kulikuwa na wakati wa kuolewa, ukiuchezea ule imekula kwako. Nitafutie yoyote anayekuja tu. Wengi wanajidanganya, miaka 20 anajiona anang'aa, bado kuolewa. Anafika 27, 30, 31, uso unaanza kukunja kama mimi. 40, mchungaji anakesha kanisani kutafuta mchumba. Lakini miaka 20 alikuwa anacheka cheka. Hata vijana anapata mchumba, anafika miaka 40, sioi, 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 miaka 40, akiangalia nyuma hawezi kuoa mtu yeyote. Kuna wakati wa kuolewa, kuna wakati wa kuoa. Ukipita shughuli yake sio ndogo. Namkumbuka dada mmoja alikuwa ameokoka vizuri, anampenda Mungu. Bahati mbaya akawa na uzuri uliopitiliza, akafika miaka 30 bado ni mrembo, 35 urembo ukatoweka. Akaenda kwa mchungaji akasema, hata mwanaume yoyote mimi namtaka tu. Wakati umeshafanya nini? Pita. Wakati ukishapita, mpendwa katika Bwana, urudi. Kijana leo ambao unafanya mazoezi ya mpira, utafika miaka 25, kwisha habari yako. Huo wakati ulionao leo ndio unaweza kuwa superstar. Leo ndio unaweza kucheza mpira wa maana. Utakapofika umri fulani, miaka 30, haufai kwa mtu yeyote. Wakati ni ukuta na haurudi. Ukishakupita umeondoka huo, haurudi, kwa sababu siku zetu zinapimwa.